Daraja la Kigamboni, daraja la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Awali daraja hili ilikuwa ijengwe kati ya ubia ya serikali na mfuko wa hifadhi ya jamii ya NSSF. Serikali ilipaswa itoe 60% ya gharama ya ujenzi, lakini vile vile NSSF ilitakiwa itoe 40% ya gharama. Baadaye serikali haikutoa hata senti 5 na gharama zote ikabebwa na mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF 100% ya ujenzi wa barabara hii, wa ujenzi wa daraja hili la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakazi wa Kigamboni wamekuwa wakilalamika sana, Mheshimiwa Mbunge, kuhusu tozo ama gharama za kuingia. Na Kigamboni ni eneo pekee Tanzania ambapo unaingia kwa pesa na unatoka kwa pesa. Kigamboni jimbo lako, mtu huwezi ukaingia bure na kamwe hauwezi ukatoka bure. Wananchi wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu. Ni lini wananchi wa Kigamboni wataingia na kutoka Kigamboni bure?
Ni kweli daraja la Nyerere ni la ubia kati ya serikali na NSSF na limegharimu takriban kama bilioni 250, na makubaliano ni kwamba fedha zile kwa sababu ni fedha za mafao ya watumishi ni zinapaswa kurejesha. Na mimi naliona tu kwamba ilikuwa ni njia ambayo kufanikisha ujenzi wa lile daraja kwa sababu ya umuhimu na uhitaji wa haraka uliokuwepo wakati huo. Kwa hiyo ni lazima fedha zile zirejeshwe. Lakini ni kweli kama unavyosema, Kigamboni kuingia kwa hela na kutoka kwa hela, na kwa kiasi kikubwa tozo hizi pamoja kwamba zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa, tunashukuru serikali, lakini tunaona kwamba bado zinaongeza gharama kubwa kwa wakazi wa Kigamboni, sio tu katika masuala ya usafiri, kwa sababu hizi tozo mpaka sasa hivi zimefanya hata yale magari ruti zile ndefu zisiwe nafika Kigamboni. Mwananchi wa Kigamboni tofauti na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam anatumia nauli moja kutoka Tegeta labda kuja mjini. Sisi tuna nauli kati ya 3 mpaka 4 ni za kuungaunga, kwa sababu wale wenye mabasi kwa sababu ya ile tozo ya daraja wanasita kidogo, kwa sababu hela nyingi unakuta wanaifanyia kazi kwenye daraja. Kwa hiyo hili tumelisema, na mimi matamanio yangu ni kuona kwamba ile tozo inaondolewa, kwa sababu wananchi wa Kigamboni nao wanachangia maendeleo ya nchi yetu katika kuchangia kodi zao kujenga madaraja ya maeneo mengine.
Maeneo mengine.
Sasa sio sahihi sana wananchi wa Kigamboni peke yake wawajibike kulipia tozo ya daraja la Mwalimu Nyerere.
La Mwalimu Nyerere.
Kwa hiyo hoja hii bado tunaendelea kuijenga ndani ya serikali, na kama utafuatilia nimekuwa naendelea kupaza sauti kusema kwamba hili jambo vyema serikali ikabeba hili deni, ikailipa NSSF na wananchi wa Kigamboni waweze kunufaika na kupita bure.
Umesema kwamba NSSF walitumia zaidi ya bilioni 250 katika ujenzi wa daraja la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kigamboni. Je, unaamini ya kwamba hii pesa wameshairudisha ama bado?
Bado, kwa sababu bado makusanyo yanaendelea, na kwa maoteo ya jinsi yanavyoona inaweza kachukua zaidi ya hapo. Na kulikuwa kuna
Kwamba gharama pengine gharama hizi zilizidi
zisirudi ndani ya miaka hiyo 30. Kwa hiyo na mimi ndio maana tunajaribu kujenga hoja kwamba kama serikali ikiingia makubaliano na NSSF kwamba serikali iwe inatenga fedha kwa muda, fedha ya uhakika, ikawalipa hawa NSSF, wananchi wakapata huduma bure. Nadhani fedha ile inaweza kupatikana kwa mapema zaidi kuliko hii ya kudunduliza kutokana na nauli na tozo ambazo za daraja.
Na Kama mbunge unatambua ya kwamba kwa siku wanakusanya kiasi gani cha fedha kwenye daraja lile?
Kwa siku siwezi kujua, lakini nadhani inafika kati ya milioni 20 au 30, lakini kwa uhakika najua ni wanafika karibia takriban kama bilioni 1
Kwa mwaka.
kwa mwaka.
Bilioni 1 kwa mwaka. Na tangu barabara hii, daraja hili lianze kufanya kazi yaelekea miaka 9 sasa, manake wameshakusanya bilioni 9 pekee.
Ndio maana anasema inaweza ikachukua muda mrefu sana kuja kufikia malengo ambayo yalikusudiwa.
Na je, umesema umekuwa ukijenga hoja kuhusu kunegotiate na namna bora ambayo serikali inaweza kutumia kwa ajili ya kulipa deni hili. Ni majibu yapi ambayo umepewa?
Unajua swala hili linahusisha mamlaka nyingi. Linahusisha Wizara ya Ujenzi, inahusisha Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana
Wenye ulemavu.
na wenye ulemavu, inahusisha Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya majadiliano na hawa wadau wote na bahati nzuri hili jambo limeshalifikisha katika ngazi zote na wanalijua.
Na ukiwatazama dhamira yao ni njema kwa ajili ya hili jambo.
Kwa hiyo Dhamira ipo, uelewa jambo hili tumeshaelewana, umuhimu wa kuwa na kuondoa tozo katika daraja hili ulishaeleweka.
Ugumu uko wapi sasa?
Ugumu uko sasa katika nani anabeba deni la kulipa fedha za mafao za wananchi. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo sasa tunahitaji tufikie mwafaka, kwamba nadhani tukifikia katika ngazi hiyo, nadhani tutaweza kuwa tumepiga hatua.
Lakini hawaja kuambia kwamba ni lini mtafikia mwafaka.
Hatujaweza kufikia kusema ni lini hili jambo.
Lakini wewe ukitazama kama mbunge,
Inaweza kawa leo, inaweza kawa kesho, inaweza kawa kesho kutwa, lakini na matazamio yangu natumaini kwamba tunaweza tusifike mpaka mwakani tuwe tumeshapata suluhu ya hili jambo.
wananchi, Gharama za maisha ndani ya jimbo la Kigamboni ni makubwa sana na ni ngumu kwa kiwango fulani, manake hata gharama za usafirishaji ni mkubwa sana, Mheshimiwa Mbunge. Mfano ruti ya kutoka Mbutu mpaka feri ni shilingi 1500, kutoka feri mpaka Mbutu ni 1500 vile vile. Hapo mwananchi hajapanda pikipiki kuelekea katika maeneo yake na hata ukiangalia wakazi wengi wa Kigamboni, asilimia kubwa ukiacha wale waliohamia, maisha yao ni ya kawaida na ya kudunduliza, lakini swala la usafiri limekuwa ni tatizo na kero kubwa kwa wananchi hao.
Ni kweli nikiri kwamba bado tuna changamoto ya swala la usafiri. Nadhani kuna mambo mawili ambayo tumeyaongea hapa na mimi sasa labda niyaweke vizuri ili sasa hii hoja yako tuweze kuijibu vizuri. La kwanza, changamoto ni hali ya miundombinu ya barabara, especially katika maeneo ambayo umeyagusia ya Mbutu, bado uwekezaji wa barabara haujawa mzuri. Kwa hiyo ni wachache sana watu wenye vyombo vya usafiri wanapeleka katika barabara ambazo sio imara sana. Lakini
Ni mbovu.
la pili ni swala lile ambalo niligusia, tozo za daraja. Tozo za daraja zinakwamisha zabuni za usafirishaji zinatolewa kwa ruti kupitia LATRA, lakini waombaji wanakuwa ni wachache sana. Unaweza kutaja labda unahitaji mabasi 20, wanaokuja naomba watu wawili au watatu katika hizo ruti. Kwa hiyo suluhu ya kudumu kwetu sisi tunaiona ni kwamba tufanye uwekezaji na maboresho ya miundombinu, tukiamini sasa baada ya pale sekta binafsi ambao ndio washirika wakubwa katika utoaji wa huduma za usafiri wataweza kuhamasika na kuweza kutoa hiyo huduma, na kadri ushindani utapokuwa mkubwa na gharama zitashuka.